Ni kanisa la Tanzania Assemblies of God Bangulo Kati chini ya mchungaji John Bosco Miyeye na mimi ni mama mchungaji John Bosco Miyeye. Tuko mahali hapa tunamtumikia Mungu. Hakika tunamwona Mungu kila itwapo leo. Mahali hapa kwenye madhabahu hii imekuwa ni makimbilio ya watu wengi sana. Watu wamekuwa wakija mahali hapa wana shida mbalimbali. Watu hawana watoto kwa muda mrefu, mtu ana miaka 10. Kuna shuhuda nyingi tu za watu ambao hawana watoto, wamekuja mahali hapa tukawaombea wakapata watoto. Wanakuja wagonjwa mbalimbali wenye mapepo, tunawaombea kwa jina la Yesu, Yesu anawafungua, hatimaye wanakuwa wazima. Lakini pia wanakuja wenye mahitaji mbalimbali, watu wasiokuwa na kazi wanakuja mahali hapa, tunawaombea, Mungu anawafungua, wanapata kazi. Lakini hao hao pia wamekuwa ni wainjilisti sasa. Wakishafunguliwa, wakimpata Yesu, wanatoka kule nje, wanawaleta wengine, wanakuja mahali hapa, wanaona matendo makuu ya Mungu. Ni kweli Mungu anatenda, kweli Mungu yuko mahali hapa. Tunamshukuru Mungu, tumemwona Mungu zaidi na tunatamani tuendelee kumtumikia Mungu katika viwango vikubwa zaidi. Haleluya.
Na mtazamaji wa TV Injili, kama ulivyoweza kumsikia mama mchungaji amesema kwamba hapa kwenye kanisa hili, katika madhabahu hii imekuwa ni mkombozi sana kwa watu mbalimbali, wamekuwa wakifunguliwa kwenye changamoto mbalimbali za kimaisha, hasa kwenye masuala ya kazi, halikadhalika hata migogoro ya kifamilia, pia hata kuweza kuwarudisha baadhi ya watu ambao walikuwa wamemwacha Mungu, lakini kwa sasa nao wamerudi kwa ajili ya kuweza kumtumikia Mungu. Na hapo mama mchungaji, tumeona kwamba kuna baadhi ya kina dada kwanza wameshukuru kwa huduma ambayo mnaendeleza, lakini pia imekuwa ni mwanya wa baraka katika kanisa hili. Labda sasa una wito gani sasa kwa watumishi na wengine ambao wanatazama chombo hiki kuhusiana na hali halisi na Mungu jinsi anavyowezesha nyinyi?
Amina. Kwa wale watazamaji wanaotazama sasa hivi Injili TV, mimi natumia nafasi hii kuwakaribisha. Karibuni mahali hapa Bangulo Kati, tunaye Mungu aliye hai. Acha kuhangaika na mateso, acha kwenda kwa waganga, acha kukosa usingizi, kupata stresi. Yesu yupo hai, Yesu anaponya. Yeye yule jana na leo na hata milele. Mungu akisema anaponya, hakika anaponya. Tumemwona. Kwa hiyo nitumie nafasi hii kuwakaribisha mahali hapa. Karibuni kanisa la Bangulo Kati, Tanzania Assemblies of God. Mungu yuko mahali hapa. Mungu wetu anaishi, yuko hai. Karibuni sana.